Na pressure, umejaa kifua. Kwa hiyo ex wako ndo anahusika pia wewe kuchafuliwa.
Kuna vitu vingi sana hapa, kuna business, kuna ex, kuna vita za mjini, vita ni nyingi sana, unajua vita ya muziki, unajua sisi tuko ni watimu.
Najua, nafahamu.
Vita ni nyingi sana, sasa huwezi kujua umepigwa wapi, shida ni nini, au ni yeye mwenyewe huko, kwa sababu before nilikuwa na take kifua mbele kwa watu wengi sana, akimchafua nani nani, anaongea uongo mtupu. Yaani chochote anachopost ni uongo mtupu. Kama ni ukweli basi adili na mimi.
Turudi sasa hizo clip ambazo tunaambiwa zipo zako. Is it true kuna clip ambazo zipo zako?
Yeah, nazo nahisi.
Wewe mwenyewe uko okay?
Mimi sina, mimi kwa uwezo wangu na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimepewa nguvu ya asili. Sijawahi kutumia kitu chochote chochote, na kwa bahati mbaya au nzuri, hata ukiangalia toka naanza kupambana, followers wangu, akaunti yangu, maisha yangu yako wazi, sio yale ya kufeki.
Yako wazi.
Watoto wangu na waposti unawaona na watapambana nao, hangaika nao sometimes mpaka naenda nao mpaka kwenye matangazo nipate la kula, yani sija feki. Kwa hiyo sasa nikamwambia yeye naina,
Kwa hizo kashfa ni za ukweli au za uongo?
kashfa hizi ni za uongo ambazo zimenichafua mimi na kuchafua familia yangu, na nimeumia sana sababu wanangu ni wakubwa afu wako shule.
Hujanijibu. Na wake zako wamechukulieje?
Wake wanasema ni mtu, wamesema ni mtu maarufu au lazima yakukute.
Au ndo peleka moto, pelekee moto.
Na mamangu maza kanambia hivyo, amesema mwanangu uko sehemu ya riski, kwa hiyo usikate tamaa na unafahamika, kwa hiyo mambo kama hayo yatakukuta sana na usije ukafanya kitu kibaya.
Mama yako amechukulieje baada ya kusikia hivyo? Umesema watoto wako wana miaka 15.
Mwanangu wa kwanza ana miaka 15 sana.
Kwa sasa hivi ni umri mkubwa kidogo. Wanajua social media, kila kitu. Wameona na
Mwanangu wa pili ana miaka 12. Ndo hapo nimeumia hapo. Ukimfanyia mtu kitu angalia kuna watoto, familia, yani lazima uangalie. Sisi tunafanya masuala ya mtandao, hatugusi watoto wa watu kabisa kabisa.
Kweli watoto lazima wawe protected.
Ndio mimi hapa siwezi kuongea huyu mwanamke mtoto wake wa kwanza alifanyaje na baba yake, siwezi kuongea, yani ni uchafu, ni aibu.
Kwa watoto wako,
Baba yake alifanyeje mpaka akafa, alijiuaje?
I know, I understand.
Yani ni aibu.
I'm just saying swala la watoto wako, how do you protect watoto wako na social media?
Watoto wangu nilichowaambia mimi wakati wanakwenda shule kwamba mkienda shule tumia jina langu mimi na la baba yangu, msitumie Azam. Wala mkiwa shule msije mkasema watu kama mimi ni mtoto wa Issa Azam.
Kwa nini?
Toa hii Azam. Itawatoa. Itawatoa kwa sababu kuna shida moja. Kuna mtu anamtaka Platnumz ila anapitia kwangu. Kuna mtu anamhitaji Mbosso anapitia kwangu. Kuna mtu anamhitaji Lavalava anapitia kwangu.
Kwa hiyo ngoja tusiende mbali.
Yeah.
Hizi kashfa ni za ukweli au ni za uongo?
Kashfa ni za uongo, uongo mweusi. Na ndio maana kabisa, ndio maana nimesema, yani kama kuna video hata ya boxer, kuanzia leo mimi, sio kutolewa tu, kuanzia leo mimi nitafanya stop ya uambasada kampuni yote.
Uko very clean. Hakuna videos. Jitolewe.
Nitafanya stop ya kushangilia hata Wasafi, sababu itakuwa ni aibu kubwa.
Pole sana.
Na kwa sababu dada ameongea uongo mweusi, kama hajaposti video yangu basi ajue namna gani tunamtafuta, namna gani ya kuomba radhi, namna gani ya kuambia Watanzania.
Pole.
Anachafua watu.
Lovey dovey.